Bwana, karibu sana tuzungumze soka, na leo niko na MCHOME Mapovu, tunazungumzia kile ambacho kinazungumzika sasa hivi kwenye soka, nikimaanisha trending story ndizo ambazo zinatukutanisha na MCHOME Mapovu. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni J&R Mtita TV na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel, ambapo baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. MCHOME Mapovu huyu hapa, moja kwa moja tuzungumzie kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kwenye soka. MCHOME Mapovu bwana, tumalizie kwenye hili. Young Africans wametambulisha kitu bwana kipya. Wanaita Young Soccer Schools, ndio eh? Kitu kama hiko. Wewe kama mdau wa soka hapa tuzungumzie sasa, hii umeipokeaje?
Unajua nyewe waandishi mnanichonganisha. Kwenye maswali mnaniuliza kama mdau. Kuniposti mnaniposti kama shabiki. Hapo ndo mnakosea.
Shabiki ni mdau pia, mchambuzi, mtangazaji wa michezo, shabiki, wote wadau wa soka.
Ukiniuliza kama mdau, mimi nitazungumza ukweli na hilo ndo linaloleta shida. Ungekuwa unaniuliza kama shabiki, lakini kwa kuwa umeuliza kama mdau, ngoja nijibu tu kama mdau. Jamani, ili swala alolifanya Yanga nadhani ni wakati sasa wa vilabu vya Tanzania kuiga au kujifunza kutoka kwa Young Africans, kwa sababu unamwona Lamine Yamal ametokea kwenye academy ya Barcelona. Ukitafuta wale wachezaji wakubwa wakubwa wengi wa kule wametokea kwenye academy zao. Umeelewa vizuri? Academy kazi yake ni kuona kipaji, kukipika na kukikuza kiwe kikubwa zaidi. Mtoto unavyomwanzia labda kama vile Yanga walivyosema miaka 15 kushuka chini, 13 sio na mingapi kushuka chini vile. Ile mtoto akili yake inakuwa bado haina mambo mengi, hajaanza mapenzi. Hajui, anaelewa, hajavurugwa. Kwa pale akiamua kufocus na kitu kimoja ni rahisi kutengeneza. Kwa hiyo Yanga ameandaa kitu ambacho before kwenda kumuuza huyu mchezaji, umeelewa? Ataangalia klabuni kwake hawamuhitaji. Umeelewa? Kwa ile pale itakuwa nadhani hii project inaendelea, utatoka pale, ukitoka pale utaingia Yanga ya vijana, kutoka Yanga vijana utaingia Yanga kubwa. Kwa hiyo ni swala zuri, na ili jambo ningeliona kwenye klabu yangu ningejisikia faraja sana, kwa sababu ni jambo ambalo linasaidia kuinua vipaji vya Watanzania. Yaani Yanga amekuja kuwa mkombozi wa soka la Tanzania. Niulize hilo swali kishabiki nikujibu.
Kombozi kivipi?
Kishabiki au niendelee kiudau vile vile?
Kivyovyote.
Kiushabiki sio Simba tukiamua tunalifanya. Jambo dogo.
Jambo dogo.
Kiushabiki hapo baba. Lakini in reality kwamba vipaji vitakavyoinuliwa pale havitoenda kuisaidia Yanga peke yake. Vitaenda kuisaidia hata timu ya taifa. Unaona pale kuna watoto wamepikwa, yani kabla hata shule haijaanza unaonekana kabisa hawa wanajua. Kwa sasa kuendeleza vile vipaji ndio imekuwa kazi kwa Tanzania. Umeona vipaji vingi vinapotea. Mwanangu, kuna wachezaji ukienda labda huko Morogoro wanaitwa kina Casemiro. Unamuuliza una miaka mingapi? Na miaka 28. Wewe hadi unafika miaka 28. Ulikuwepo wapi? Kipindi una miaka 19, 15, 18, 17. Kwa nini hujatoka? Kwa unakuja kugundua kwamba mazingira ya kuviona hivyo vipaji na kuvilinda yamekuwa magumu. Kwa Yanga ameanzisha ile pale kwa bei rafiki blaza. Blaza, mimi ile ada yao waloweka mimi vocha haitoshi. Vocha yangu mimi ya mwezi, vocha nazotumia mabando, vocha haitoshi kwa sababu mimi kwa siku natumia vocha 30,000 kupiga na kujiunga.
Unaongea na nani MCHOME?
Blaza, mimi naongea sana na watu wa nchi za nje, rafiki zangu. Kwa hiyo na watu wengi sana wa nje. Kwa sasa lazima niunge bando ambalo litanifanya niwe comfortable. Mimi natumia sana WhatsApp, natumia sana Instagram. Watu hawajui kama Instagram kuna kuongea kwa simu Ipo. Kwa hiyo bando langu mimi ni 30,000, matumizi yangu ya vocha kwa siku 30,000. Ina maana kwa mwezi ni 900,000. 900,000 pale nishalipia watoto wawili. Si unanielewa? Kwa hiyo ni ada rafiki. Na mimi namsubiria tu mtoto wangu naye anaitwa Fei. Achanganye kidogo nimpeleke pale. Akianza kujitambua vizuri namchukua nampeleka pale, akaendelea na yeye project, atakuja kuwa hata Lamine Yamal wa Bongo. Ni jambo zuri kiukweli. Yanga anaenda kuiokoa timu ya taifa wa Tanzania.
Neno lolote la mwisho Mchome kwa wadau wa soka unawaambia nini?
Mimi nachoambia kama mzazi, mimi ni mzazi na watoto watatu, kuliko kumng'ang'aniza mtoto afanye kitu ambacho hakiwezi, angalia kipaji cha mwanao. Kama mwanao ana kipaji cha mpira, mpeleke pale kwa Yanga, watamsaidia bila kuangalia ushabiki.
Sasa huyo ni Mchome Mapovu bwana. Mimi leo nimemalizana naye hivyo, umesikia vingi sana bwana, na umesikia tunasema nini Kiswahili? Akijinasibu kwamba yeye ndo Diamond wa soka la Bongo. Sawa. Sina vitu tukubali tu maana ndo ameshajibatiza hivyo. Lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata updates za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Na shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni J&R Mtita Unisex Saloon pamoja na Brand Hotel, ambapo Brand Hotel bwana wanakukaribisha sana. Weekend ndio imeanza hivyo. Basi kama weekend imeanza, kuna pool party leo Jumamosi na siku ya Jumapili. Brand Hotel unapofika mkoa wa Dodoma utapata accommodation nzuri, huduma nzuri kabisa ya malazi, ambapo huduma nzuri hiyo ya malazi kwa viwango tofauti tofauti kutokana na mahitaji yako wewe, chumba ambacho unachokihitaji kwa bei tofauti tofauti. Lakini pia Brand Hotel wanakukaribisha kwa ajili ya kuweza kupata chakula kizuri pale mkoa wa Dodoma. Utapata African food pamoja na international food. Kwenye international food ndio maana wageni wameweza kuichagua Brand Hotel. Brand Hotel pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano, pia wana bar kwa ajili ya kuweza kujipatia vinywaji mbalimbali kama cocktails zinatengenezwa pale, mocktails zinatengenezwa, soft drink, hard drink zote zikiwemo. @brand_hotel kwenye Instagram. Lakini pia hivi sasa unaweza kuweka booking mapema sana kama hujafika Dodoma na ukaweza kuwekewa booking yako fresh kabisa. Pale unapofika basi kila kitu kitakuwa kiko vizuri kabisa. Uwe na siku njema.
Hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.